Leo tunataka kujua, amsha bongo kidogo, soka, mchezo huu wa soka tunaopenda sana, unaopendwa na kila mmoja, ulianza nchi gani, mwaka gani? Zungumza nami kupitia kwa 22155, alafu pia utalonga na mimi kupitia kule kwa Twitter @BahajaAhmed, @HassanJuma. Na tukifanya hivyo, twende kwake Samuel Mwangi, kipaji mzaliwa wa Nakuru, ana umri wa miaka 25. Sasa hivi mchezaji chipukizi mmoja ambaye ametamba sana katika msimu wa KPL 2020. Anasema kwamba liwe liwalo, msimu ujao taji ni la KCB, wapende wasipende. Haya hapa mahojiano yangu na kijana huyu. Kama ingelikuwa sio kisirani cha janga la corona, huyu bwana ameorodheshwa miongoni mwa wachezaji watatu wa kuwatazama zaidi katika msimu wa mwaka 2019 mwaka 2020. Namzungumzia Samuel Mwangi, mchezaji wa kiungo katika safu ya KCB aliyesaidia timu hiyo sasa hivi kumaliza katika nafasi ya 5. Kaka, umeorodheshwa miongoni mwa wachezaji bora msimu uliopita 2019-2020, players to watch out. Unahisi vipi kuorodheshwa miongoni mwa wachezaji ambao wanakuja vizuri kwa msimu ujao?
Hiyo hata naweza sema niko humbled kwa hiyo kuorodheshwa. Haijakuwa season mbaya. Imekuwa season poa, though tunge try ku make it better, tunaweza do better than that. So hiyo ni kaa stepping stone tu kujichallenge for next season, utry ku reach higher than yenye umereach sahii. So hiyo tu ni kaa tu ka moral tu.
KCB ilimaliza nafasi ya 5 huu msimu ambao ulikatizwa ghafla, lakini wewe katika mahojiano ulizungumza hapo awali ukisema kwamba ulikuwa una hakika iwapo ligi ingeenda mpaka mwisho, labda mna nafasi hata mkishinda ligi na taji.
Naam, tulikuwa tuko na hiyo confidence, hata coach wetu alikuwa ametupatia hiyo confidence na tulikuwa tunajiamini. So tunaweza sema pia hiyo corona vile ilikam saa hatungejua, but kulingana na sisi vile tulikuwa tumetrain na vile tulikuwa tu na hiyo moral, I think tungekuwa hapo tunawania hiyo league. Naam.
Mwaka 2014 2015 ulipokuwa unatoka kule Nakuru kwa klabu ya Nakuru Top Fry na ukasajiliwa na KCB, ili kuchukua muda wewe mpaka kuzoea maisha ya Nairobi, tofauti na Nakuru, ukasema ulipata challenges hapo mwanzo. Unaweza kutuangazia baadhi ya zile changamoto ulizokumbana nazo kabla kusettle katika jiji la Nairobi?
Changamoto niseme tu ni kuzoeana na watu na hiyo environment mpya kuadapt. Naam, lakini haiku take for long kusettle hapo kwa KCB. At least nilizoeana na maplayers. Unajua ball is one language. Hata kama umetoka pahali different, you speak one language. So hiyo ball itafanya mkuje pamoja na mtazoeana haraka. Yeah.
Ni kitu gani ambacho klabu ya KCB inacho tofauti na vilabu vingine ama tofauti na experience yako huko nyuma, ambao unasema sasa hivi ndio umeamua kutoka mwaka 2015 mpaka sasa hivi mwaka 2020, umekaa miaka mitano KCB. Niambie uzuri wa klabu hii ya KCB.
KCB ni club ina support players, as in kama ni in terms of remuneration, salaries, si, at least player anaweza fanya kitu anajisupport, na management pia ina believe na team. So hiyo pia ni means of kupea vijana kazi. Unajua Kenya haichukuliwi kama mpira ni kazi, maybe wanaonanga ni mchezo. Ukiambia mtu unachezanga mpira anakuuliza unafanyanga nini ingine, but sasa at least hiyo KCB kuweza kusupport ma young players na players tu wote, at least hiyo inaweza kuwa ni kama kazi tu as a whole, si lazima ufanye kitu ingine. Kufanya kitu ingine ni plus, but tu ni kazi tu as a whole. And so naweza shukuru KCB kwa kubelieve in the sport, football, rugby zote, naweza shukuru sana.
Napotaka kukufahamu wewe zaidi, mtu gani sahihi, mchezaji gani sahihi naweza kwenda kumuuliza ambaye anakujua wewe uko ndani sana?
Kwa ndani kabisa unaweza uliza Eli Asieche. Huyo naye tumetoka tangu tukiwa utotoni, tumegrow na yeye. Naam, na tukaenda hadi high school moja. Naam, so tunajuana kwa undani.
Mbali na mchezo wa soka, ni mchezo gani ule ungetamani sana pia kushiriki ama kucheza?
Ningetamani tennis. Nilikuwa nacheza tennis nikiwa mdogo, hii lawn tennis. Na mimi inanifurahishanga sana tennis na maybe swimming kidogo.
Ni kitu gani unahofia zaidi wewe unachokihofia katika maisha yako?
My greatest fear, Naogopa nyoka. Naogopa nyoka sana.
Na uwanjani mchezaji gani ambaye wewe ukijua leo tunapiga na hii timu, roho yako haina amani bwana? Unajua huu ni hatari kweli kweli.
Mimi nikipiga na timu yote hakuna mchezaji naweza sema naogopa, but najua haitakuwa rahisi, lakini wote tu unaweka tu same level tu na uamini na uwezo wako. Naam.
Twende katika masuala ya Harambee Stars, timu ya taifa ya Kenya. Umepata nafasi ya kucheza na hebu nielezee kuhusiana na kikosi chetu. Tumefanya vizuri AFCON lakini hatukufika hatua za muondoano. Maoni yako kuhusiana na timu yetu na wewe labda azma yako katika timu.
Kwa saa hii nasema tuko hiyo kwenda AFCON ilikuwa plus, so tunaweza build from there. So hiyo.
Mwangi ni Samuel Mwangi, yule mchezaji kutoka timu ya KCB iliyomaliza katika nafasi ya 5 msimu uliopita wa KPL, msimu huu yani huu ambao umesitishwa ghafla kutokana na corona.